Nataka niwahakikishieni maelekezo yake ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuitaka Msomera kuwa ni eneo la mfano katika shughuli za ufugaji katika taifa letu yako pale pale na yataendelea kuimarishwa hatua hadi hatua. Na ndio maana leo katika kufanya kazi hiyo ya kutekeleza na kufasiri maono haya ya maendeleo makubwa ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeleta madume bora yatakayokuja kuwa ni chachu ya kuboresha aina ya mifugo tulionayo. Madume haya ni pure, ni madume pure breed, yani hayajachakachuliwa na yamenunuliwa kwa hela nyingi. Lakini yote hayo ni kwa sababu tunataka mkapandishe ng'ombe wale tulionao wa asili, ili uzao wa kwanza utakaopatikana, wa pili na watatu itakuwa ni mizao mizuri sana, na baada ya muda tutakuwa na ng'ombe wenye kilo za kutosha hapa, kwa ng'ombe ambaye ukimpeleka sokoni wewe unajitamba pale sokoni, sio ng'ombe ambaye anakwenda ana kilo chache chache. Tunataka ng'ombe atakayekwenda katika mnada awe ni ng'ombe mwenye kilo za kutosha. Hatua hiyo hapa Msomera ndio tumeianza, na hii kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia, sio kwamba leo katupa hawa ndio tumefika mwisho. Mkifanya vizuri tutaendeleza kufanya vizuri zaidi. Mimi ninafahamu ya kuwa kwamba tunayo kazi kubwa sisi wataalamu ndani ya serikali ya kutafsiri maono hayo ya Mheshimiwa Rais ya kutaka kuona wafugaji wa hapa Msomera wanakuwa ni wafugaji wa kielelezo katika taifa.
Kwa sisi tunajua kuna mengi mazuri umetuletea. Umetuletea mbegu bora kabisa za ng'ombe hapa, tumepokea, tumeziona na nimeshiriki na wazee wangu hapa, tumeenda kuzinywesha maji wenyewe na tumezirudisha salama, si ndio? Umetuletea mbuzi hapa, tunakushukuru. Tukishirikiana kwa pamoja, tukashikana mikono, tukapanga vizuri, tutavuka na hakuna mfugo hata mmoja utakufa katika eneo la Msomera. Kuhusu swala la chakula, tayari nilizungumza na watu wa NSA, mikataba ya chakula imeshasainiwa na waliniambia kuanzia Jumanne chakula kitapakiwa kuja hapa na kugaiwa kwa wananchi. Lakini pia vile vile, Mheshimiwa Waziri, nichukue fursa hii kuwajulisha wananchi wa Msomera, tayari tumeshampokea mkandarasi wa maji, yuko hapa site na viongozi wamempokea katika ngazi ya kijiji. Lakini serikali itaendelea kuwekeza mradi mkubwa wa miji 28. Msomera mtapata bomba lenu litakuja moja kwa moja kwa ajili ya maji kutoka mto Pangani.
Pongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika kijiji hiki cha Msomera na bado anaendelea kufanya kazi kubwa inayoonekana. Mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Anayaona kwa macho na yanaonekana. Kwenye maisha ya mwanadamu, hata sisi kwenye maisha yetu majumbani, huwezi kumaliza changamoto ya maisha yako kwa siku moja. Mheshimiwa Waziri wa Mifugo, wizara yako chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa katika eneo hili. Kama ulivyosikia kwamba mnada huu imegharimu milioni 525,536,000. Awamu hii inaendelea ni milioni 239. Lakini vile vile kituo cha maziwa imegharimu milioni 121. Na bwawa linaloendelea huko Mlunduzi ni milioni 791. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amefanya katika eneo hili.